Violet Auma, KTN.
Mlalamishi aliyewasilisha ombi seneti kuhusu usalama wa samaki wanaovuliwa Ziwa Nakuru amelalamikia kutengwa katika zoezi la utafiti huo. Tom Mboya anasema kuwa maafisa wa huduma ya uvuvi waliwasili ziwani humo na kuchukua sampuli za maji na samaki na kumfahamisha walipokuwa wakiondoka. Swala hilo likiibua maswali iwapo matokeo ya utafiti huo ni ya kuaminika. Gen Gashuhi na taarifa zaidi.
Mwanaharakati Tom Mboya aliyewasilisha malalamishi kuhusu vifo tatanishi vya wavuvi na usalama wa samaki wa Ziwa Nakuru amelalamikia kutengwa na huduma ya uvuvi nchini kinyume na maelekezo ya Seneti mwezi uliopita.
We had agreed when they called us initially that when they come to Nakuru, they'd want to engage with us so that it's more consultative. But unfortunately, from the time we were expecting them at 2, they ended up coming around 3, and they did not inform us. Instead, they went and had a meeting. As they reported to us, they had a meeting with KWS.
Baada ya mkutano na maafisa wa huduma ya wanyamapori, maafisa hao wanadaiwa kufika ziwani na kuchukua sampuli za maji na samaki bila uwepo wa walalamishi.
Unfortunately, again last night, around 9:30, Kenya Fisheries again called. And this time they told me that the fish that is in Lake Nakuru is massive. Their nets are already full and they are tearing down, so they cannot wait any longer. So they have gone ahead to pick the fish that they so desired, and they put them in their cooler box, and they left for Nairobi.
Samaki waliochukuliwa walifaa kupimwa vipimo vya kemikali ambazo wanaripotiwa kuwa nazo kwa kiwango ambacho ni hatari kwa afya ya binadamu. Mlalamishi Mboya sasa akisema kuwa sampuli zilizochukuliwa haziwezi kuaminika, akitaja ripoti sawia za awali ambazo wakazi walitilia shaka kwa kutohusishwa.
What were the sampling protocols that they used in our absence? Can we be able to verify these protocols? The number two thing is, what was the site that they were sampling? We'd want this thing to be open. The Senate had said it is a consultative research study. For it to be done by one entity, cutting out the rest others, including the petitioner and those people who support the petition, violated the rights around that. So we'd want a repeat, but let it be done publicly, and even the fourth estate to be there to see that things were done correctly.
Jaribio la kupata majibu kutoka kwa huduma ya uvuvi halikufua dafu, huku bunge la Seneti likitarajiwa kurejelea swala hilo wiki ijayo. Ken Gashuhi, KTN.